Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete atafuatana na Mheshimiwa Festo Richard Sanga, Mheshimiwa Anasofia Leitila Kenneth ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupata fursa ya kuweza kuchangia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Naomba nianze kwa kumshukuru Mungu. Hatimaye nitumie fursa hii kuwapongeza Wizara hii ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Balozi Pindi Chana pamoja na naibu waziri wake Hamis Mohamed Mwinjuma Mwana FA, bila kusahau katibu mkuu wa wizara hii na watendaji wote. Mimi ninachotaka kusema, nataka nimrejee baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwasisi wa taifa letu la Tanzania. Alisema kwamba nchi isiyokuwa na utamaduni wake ni sawa na taifa lililokufa, yani taifa mfu. Nini maana ya kuyarejea haya maneno? Na hapo kabla sijaipongeza timu ya Yanga, naipongeza timu ya Yanga kwa hatua waliofikia, pamoja na kwamba mimi sio Yanga. Mimi naipenda timu ya Simba, lakini naposimama kwenye jukwaa hili au kwenye bunge lako tukufu, nasimama nikiamini kwamba Tanzania kwanza. Ndio maana nimechukua fursa hii, nimetumia fursa hii kuipongeza timu yetu ya Yanga kwa hatua nzuri waliofikia. Lakini Waswahili wanasema usione vinaelea bali vimefanya nini? Vimeundwa. Na waundaji si wengine bali ni mama shupavu, mama hodari, mama ambaye ana maono makubwa sana, Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongera sana mama kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unaifanya. Baada ya kuyasema maneno hayo, utamaduni ndio kitu kinachomtanabaisha mwanadamu, wapi alikotoka, wapi alipo na wapi anako kwenda. Tamaduni. Sasa kwa muktadha huo, bajeti ambayo imepewa wizara hii ni bajeti ndogo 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 kupita kiasi. Hakuna chochote hapa ambacho wanaweza kufanya ndani ya wizara hii. Wizara hii kwa muktadha wake ndio wizara inayobeba taifa, ukiachana na wizara nyingine, ndio wizara inayotambulisha sisi kama Watanzania. Kuna mambo mengi na makubwa ya kufanya. Kwa bajeti hii wanafanya nini hapa? Tunazungumzia swala la michezo. Michezo ni lazima tuwajenge watoto wakiwa mashuleni. Hapa mashuleni kote unakokwenda hakuna viwanja vizuri vya kuchezea. Hakuna wataalamu ambao wanaweza wakawafundisha hao watoto. Na kule mashuleni ndipo tunakoweza kuwaibua wachezaji kama leo akina Mayele hao ndio tunawaibua kule. Kama bajeti ya namna hii tunafanyaje? Lakini ukiachana na hiyo, kwa sababu kwa muda kenyewe ni kadogo sana, nataka nielezee TASUBA. TASUBA ni tamasha la utamaduni na sanaa Bagamoyo. Hapa kama ambavyo wamesema, ndani ya miaka 10 bajeti haijaenda.
Lakini tutambue kwamba hapa ndipo wanapozalishwa vijana wenye vipaji maalumu katika taifa hili la Tanzania. Lakini ukiachana na uzalishaji huo, Mama Samia Suluhu Hassan ametangaza Royal Tour, na Bagamoyo ni mji wa kihistoria katika taifa hili na duniani kwa ujumla. Dunia kote wanaijua Bagamoyo. Angalia leo unakwenda kwenye chuo cha sanaa Bagamoyo, hata ukuta hakuna, ukuta hakuna. Hivi mtu anatoka huko anakotoka anasema naenda kukiona chuo ambacho kinawazalisha wasanii, ndio chuo chenyewe hiki. Hapa ni lazima tujipange ili tuonyeshe na sisi kama taifa kuna chemchemi ya kuibua hivi vipaji. Muda umekuwa mdogo, nilikuwa na mambo mengi ya kusema, lakini sasa nitafanya nini? Dakika zenyewe ni dakika 7. Basi itoshe tu hayo hayo niliyoyasema yanatosha, lakini nilikuwa na mambo mengi nitaandika. Nilikuwa na mambo mengi na ushauri bila kukosa kukisemea Kiswahili. Kiswahili ni lugha adhimu, ni lugha yenye mashiko na lugha inayowatambulisha Watanzania, na chimbuko la Kiswahili ni Tanzania. Sasa nina ushauri juu ya Kiswahili hiki. Kuna chama kinaitwa cha UKIDU, chama cha ukuzaji Kiswahili duniani. Hivi vyama hivi ni lazima wizara kama wizara, kuna cha UKIDU na cha LUFAKITA. Hivi wizara ni lazima muviweke ndani ya bajeti yenu. Wanapofanya makongamano, wizara ishiriki katika kuwasaidia hivi vyama katika kukitangaza Kiswahili. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Salma Kikwete, tunakushukuru sana.
Naunga mkono hoja kwa 100%.
Asante sana. Mheshimiwa Festo Richard Sanga atafuatana na Mheshimiwa Anatropia Loikila Kenos, Mheshimiwa Musa Ramadhan Sima ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Jambo la kwanza ni seme naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri, lakini cha pili ni mpongeze Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyoweka mguu wake 100% kwenye swala la michezo Tanzania. Yaani nina kila sababu ya kujivunia kama mdau wa michezo nchini kuona Mheshimiwa.